Narudi, narudi, narudi. Anaitwa Tsuma Charles, msikilizaji. Tuko naye ndani ya studio akitueleza mengi zaidi kuhusiana na ushuhuda wake. Dakika ni 4 ambazo zimekatika baada ya saa 4. Karibu, hii ni Baraka FM 95.5. Imefika mahali ambapo ameingia katika mziki wa kidunia na akawa anajaribu kushawishiwa hii CD yako ipeleke mahali ili ukipeleka kwenye redio ipate kibali zaidi, kubalike.
Mm,
Anaipokea kama utakuta mtangazaji fulani apate kuisikiliza zaidi ya zingine.
kabisa.
Karibu sana Tsuma, tuendelee na mazungumzo yetu.
Naam.
Baada ya hapo safari iliendeleaje?
So baada ya hapo, baada ya kuwa naishi hayo maisha ya kisanii,
Mhm.
kuna show ambazo nilizipata ambazo zilikuwa si za eneo la Mombasa, kidogo zilikuwa zimeweza kutoka nje,
Mhm. Aha, kwa hiyo zile ambazo ulikuwa umezoea kupata zilikuwa za Mombasa.
zilikuwa za Mombasa.
Aha.
Okay, nikisema Mombasa tunasonga songa tunaenda paka Voi hapo.
Aha. Mhm. Mhm. Mhm.
But kuna zingine sasa zaidi zikawa zinavuka
Aha.
za kidogo nje ya Mombasa.
Mhm.
So sasa sina uhakika kama ni ya Mombasa ama ni ya wapi, but kuna show ambayo kuna okay, ilikuwa kabla uende show, unaongea na mwenye anahusika, anakwambia, "Okay, nataka nikuandalie, niko na show mahali fulani, so hii show nataka nikupangie, pengine nitakupa 50K, usimamizi wangu, kila kitu nitakusimamia mpaka ufike.
Mhm. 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 Mhm.
So kwa vile unakuja, kabla tuweke booking ya mtu mwingine, ili nikushike, nakupa malipo nusu, tuseme nitakupa kama 20K, ambapo nimekushika, huwezi chukua show nyingine yoyote, tunaandikishiana ili kuje kwangu."
Mhm. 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 Mhm.
So hiyo pesa nilipewa nusu ya show.
Mhm. Mhm.
Ikawa sasa nipatikane kwa hiyo show. So nikachukua pesa, ikafika siku ya show, nikaenda nikafanya, nikamaliza, nikaregea. Niliporegea sasa katika hali ya matumizi, kwa sababu ile pesa ambayo nilikuwa nikipata nilikuwa inahusika sana na jamii yangu na mimi mwenyewe.
Mhm. Mhm. Mhm.
Kwa kila kazi ambayo unaifanya, mshahara ambao unapewa, okay, wewe ndio unafanya kazi, lakini kuna jamii nyuma, mke, mtoto na hata pengine wazazi wanahusika kula kile ambacho wewe umepewa.
Mhm. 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 Mhm.
Na hiyo wakati sikuwa najua kama lazima unachokipewa lazima ukikabidhi kwa Mungu kwanza, kwa sababu hujui kimetoka aina gani.
Mhm. Naam.
So nikakichukua nikakileta nyumbani, kuleta nyumbani nikakitumia nyumbani na jamii yangu.
Mhm. Mhm. Mhm.
So katika kukitumia nikaanza kuona mabadiliko ndani ya nyumba ambayo hayakuwa ya kawaida.
Mhm. Mhm.
Mabadiliko ambayo yalikuwa yanakuja usiku usiku.
Mhm.
Nikaanza katika ndani ya nyumba usiku nikilala, nikawa naanza kuota sana sana niko makaburini.
Mhm. Mhm. Mhm.
Sehemu ambapo kumezikwa watu, naota naenda huko.
Sasa hiyo ilikuwa ni baada ya kutoka kumaliza ile show.
Baada ya kumaliza sikuchukua hata wiki kama 2, nikaanza kuota niko makaburini naota niko makaburini.
Mhm. Mhm.
Cha ajabu hiyo wakati kwa kuna stories zinasemekana ati ukiota sijui unaenda makaburini na unafanya kitu,
Mhm. Mhm.
unakaribia kufa.
Mhm.
Lakini mimi nilikuwa naambia watu mimi hizi vitu naotaga kila siku, naota naenda makaburini, nala, naambiwa karibu kwa nyumba, naingia kwa nyumba yao, naingia tunapiga story, wananikaribisha kama mwenzao, acha niseme kama mwenzao.
Mhm. Mhm. Nani wanakukaribisha sasa? Wale wanaoishi kule makaburini.
Wao wanaishi huko makaburini, wananiambia karibu nyumbani, naingia nyumbani, napata wamepika chakula chao ni nyama, hakuna chakula chingine.
Aha. Nyama za nini?
Sijui, but sikuwahi kula sukuma wala vitu zingine, ni nyama.
Mhm.
Ukiingia wewe unakula nyama kama kawaida. So nikawa naingia nakula na natoka.
Mhm.
So ilikuwa ni ndoto ambazo zinajiregelelea. Kwa mfano niote nimelala saa 3, niote alafu nishtuke, nishtuke pengine naenda kujisaidia ama kushtuka tu, nikirejea nikilala, hiyo ndoto inaanzia pale pale penye imeachia.
Mhm. Mhm.
Ni kama series fulani ya movie, pale pale penye umeweka pause, ni kama ni ndoto but imewekwa pause.
Mhm. Mhm. Mfano kama vile ilikuwa imefika mahali wanapakua chakula.
Tuseme ehe. So nikiamka nikirejea kulala, sioti kuwa ati story nyingine, naota chakula kimewekwa.
Uamke. Aha. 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 Aha.
So sasa ni next ni kukula.
Mhm.
So yani ni kama nilikuwa naeka pause ndoto zangu.
Mhm.
Ni tu ni pause, nimeshtuka kidogo, kama ni kujisaidia kama nini, lakini nikilala inaendelea.
Mhm. Aha. Mhm.
So zikana zika pause, zinaregelelea, zinaendelea, ni kama movie, leo naota hivi, leo naota hivi.
Mhm.
So zikaa ni ndoto kwa ndoto, ndoto kwa ndoto.
Mhm.
Tangu zinanitia wasiwasi mpaka nikaona kama naota nala na sifi, basi labda ni ndoto tu, hii ni kawaida tu.
Mhm. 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 Hii ni kawaida hii. Mhm.
Nikaendelea na nikasizisemi isipokuwa tu na share tu na mke wangu, naambia nimeota hivi na hivi, ananiambia na si vibaya, nikamwambia na nimekula na si nimeamka niko sawa.
Mhm. Aha.
So ikawa hainitishii.
Mhm.
Zikaendelea zikaendelea. Baada ya muda sasa nikaanza kuota, okay, niko na mke lakini naota pengine mtu amekufa ama amena nini, lakini naota nalala naye kimapenzi.
Mhm. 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 Mhm.
Sasa nikawa nikiamka naambia mke wangu, inakuwaje niko na wewe na naota pengine mtu namjua ni jirani alikufa, awe ni nyanya ama awe ni msichana mtu awe ni mama, naota nimelala naye yeye.
Mhm. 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 Lakini ulikuwa unaota na wale ambao tayari wamekufa.
Nikamwambia kitu wale ambao wamekufa, unajua kuna tu unakumbuka tu fulani alikufa, fulani alikufa, kama ni mama ama ni nyanya, unaota kabisa, mnapendana mpaka mnaenda huko kwao, amekukaribisha kwa nyumba yake, mnashughulika kila kitu, mnamaliza kindoto.
Aha. Mhm. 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 Mhm.
So ikaanza kunitia wasiwasi, mbona niko na mke na naota nalala na mke mwingine ambaye huyu alikufa.
Mhm. Mhm. Mhm.
Lakini sasa kwa sababu sina ujuaji mwingi, nakuta ni kama lakini hata kama inaendelea na sitishiki, ni sawa tu.
Mhm. Mhm.
So hayo maisha nje ni suma ambayo mtu mwingine angemtamani yale maisha, lakini sasa mimi yananitia wasiwasi kiasi ya kuwa ikifika temu ya kulala naona ni kama naingia kwa shimo, mbona nilale?
Mhm. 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 Mhm.
Inafika temu hautaki kulala mapema, kwa sababu unajua ukilala zile ndoto zinakuja.
Mhm. Zile ndoto. Mhm.
So nikawa najaribu kujifariji na urongo,
Mhm.
nachukua Biblia ati naiweka kwa kitanda ndio nisiote, lakini wapi ya, hata nimefanya kama pilo, lakini bado hiyo Biblia naota.
Mhm. Mhm. Usiote. Aha. Aha. Mhm. Mhm.
Nikajua okay, si mambo na kushika Biblia na kulisoma, ni lazima kwanza kuwe na mtu ndani yako.
Mhm. Mhm. Mhm.
So nikawa naota hizo vitu kufuatiliziana.
Mhm. Hujamueleza mtu mwingine, ni mke wako tu.
Ni mke wangu tu na ndo, kwa sababu okay, inakaje utaeleza mtu mwingine naotaga na vitu zingine tofauti.
Mhm. Mhm.
So nikawa naishi hayo maisha.
Mhm.
Ikaanza tofauti, ndoto zikaanza kupungua za kuwa nakula na kulala na maiti.
Mhm.
Kuna siku tukalala tukiamka tupata mtoto amekatwa nywele.
Mhm. Mhm.
So mke wangu akanambia, mbona huyu jana tulikuwa tumemsonga na sasa ana nywele?
Mhm.
Tukaambia imekatwa kabisa.
Yaani imekatwa kabisa. Mhm.
Nikamwambia hapa sijaelewa, lakini mimi ninachofahamu jana alikuwa yuko sawa ama alikuwa amecheza lakini hajaumia.
Mhm. Mhm.
So tukaona hizi ni vitu tunaamini coast huwa zinakaga zikitokezea ukisikia mapaka analia.
Yaani aha. Zikitokea tokea. Mhm.
Nikasema hii labda ni story tu.
Mhm.
Haikuchukua hata wiki mbili wiki tatu, nakumbuka mke wangu hiyo time alikuwa amesonga.
Mhm.
Kuna msongo unaitwa Abuja.
Mhm.
Ni zile malaini laini wanachanganya zinaenda mpaka chini.
Mhm. Mhm.
Tukilala tukiamka hiyo siku, hiyo laini ya Abuja katikati ilikuwa imenyolewa yote,
Mhm. Mhm. Yote imeondolewa kabisa ama ilikuwa imeachwa?
imeondolewa.
Aha.
Kuna ni kama vile uone reli sasa, si ziko mbili, hii moja iondolewe, haipo.
Aha. Aha. Haipo kabisa.
Jamaa amekuja ameng'oa reli, so hii moja haiko.
Hey.
Nikifafanua zaidi ndo msikilizaji elewe reli inavyokuwa, hii moja haiko, hii moja iko.
Aha. Mhm. Mhm.
So kuna hiyo mstari, hiyo nafasi.
Mhm. Hiyo nafasi. Mhm.
Akanambia hata mimi nimenyolewa.
Mhm.
Nikamwambia ni kweli umenyolewa, kwani kunaendaje?
Mhm.
Akanambia hata sijui.
Mhm.
Sasa akili inatupiga ni kuwa kuna wachawi.
Mhm. Mhm. Hii mitani ya wachawi hii.
Hii mitaa ni ya wachawi.
Aha.
Nikamwambia lakini kama ni wachawi, mbona basi hawanisumbui mimi wanasumbua wao.
Mhm. Mhm.
Okay, sikuwa naelewa kuwa wanaweza nikosa mimi, lakini jamii yangu ni mimi.
Mhm. Mhm.
Ili mtu akufikie wewe, akichapa mtoto wako au akichapa mke wako, huyu amekufikia.
Mhm. Mhm. Mhm.
So sikuwa naiona hiyo wakati kuwa si lazima nipigwe mimi, akipigwa mke ni mimi imenipiga, kwa sababu Biblia inasema nanyi mtakuwa mwili mmoja.
Mhm. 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 Wewe pia bado umepigwa. Mhm. Mhm.
So amekuwa yeye ni mimi na mimi ni yeye.
Mhm.
So akipigwa yeye, hata mimi nasikia.
Mhm. Mtoto akipigwa bado ni wewe.
Mtoto akipigwa, kwa sababu kuna siku juzi juzi mtoto wangu akanambia kitu nikaelewa, nashukuru.
Mhm.
Nilikuwa kuna fundi amekuja wa wiring anatengeza tengeza nyumba, so nikamwambia naomba ukipita na hapa upite usiangalie, amini uangalie hizi waya zisije zikakuchoma.
Mhm. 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 Mhm.
Akanambia Na mbona mmeziweka hapa na ni kwa mlango? Nikamwambia kwa sababu ni fupi na fundi anafanya kazi nje.
Mhm. Mhm.
Akanambia sasa baba, unajua hata nisipoziangalia mimi nikiumia wewe utanitibu. Unaona? Sasa juzi akanambia.
Aha.
Okay, nikagundua kweli si ati yeye awe makini, ni mimi niwe makini.
Mhm. Mhm. Mhm.
Sababu akiumia yeye atalia sawa, lakini mimi ndio nitagharamika.
Aha. Wewe ndio utakuwa lawama kwako. Mhm. Mhm.
So hiyo wakati huo sikuwa naelewa kuwa akichapwa mke wangu ama mtoto ni mimi ndio naumia.
Mhm. Mhm.
So nikawa naambia basi kama ni wao ni waume kweli, mbona wanifikii mimi?
Mhm. Mhm.
Sijui ni kama walisikia kwenye wako ama kuna kuaje.
Aha. Mhm.
Haikumaliza hata mwezi, nikalala nikiamka sina nywele katikati.
Mhm. Mhm. Wewe pia umenyolewa?
Mimi nimenyolewa kubwa kuliko yeye.
Ah. Aha.
Kanambia, leo umepatikana. Nikamwambia nimepatikana kweli
Yaani wewe ulikuwa umenyolewa kabisa.
kabisa.
Aha.
Nikamwambia leo nimepatikana. Nikamwambia nimepatikana kweli.
Mhm.
Akaniambia na kwani kunaendaje? Nikamwambia na jamaa ametuamulia.
Mhm.
So hiyo picha haijakuja kuwa kuna vita fulani zinaingia, si za kawaida, si wachawi.
Mhm. Mhm. Sasa hivi zile ndoto zimeisha.
Kuna vita, ndoto zimeisha. So imekuja sijui niite ni story nyingine tofauti, episode tofauti.
Aha. Ni episode nyingine.
Tumetoka kwa ndoto tumeingia kwa nywele.
Mhm. Mhm.
So unapata mimi, mke wangu, mtoto wangu tumenyolewa.
Mhm. Mhm.
But hatuoni hiyo picha kama kuna shida inaingia.
Na pale mtoto aliponyolewa ilikuwa tena?
Okay, zake zilikuwa zinaanza kumea.
Aha.
Ye, kwa mtoto hawakunyoa kubwa, walinyoa ndogo.
Mhm.
Kwa mke wangu pia hiyo Abuja ni kama waliondoka nayo Abuja yote, nywele ni kama hawakutoka nazo nyingi.
Mhm. Mhm. Mhm.
But yangu ilinyolewa ni kama nimeungua kabisa yani.
Mhm.
Ni kama umepata ajali, umeteketea, hiyo kitu hakuna.
Mhm.
So yangu ilikuwa tofauti.
Mhm. Kama vile kipara sasa.
Kama vile wanasema kiara, kama vile kiara.
Mhm.
So yangu mimi ilikuwa tofauti.
Mhm. Mhm.
Sasa nikaanza kuona hii kitu kwani kunaendaje? Akanambia na hapa wewe umewezwa zaidi yetu.
Mhm. Mhm.
Nikamwambia lakini ni sawa, sinaishi, kwani shida iko wapi?
Mhm. Na zitamea tena.
Na zitamea tena.
Aha.
So zao zinamea, mimi zangu zikakaa, okay, hazimei.
Aha. Aha.
Wiki ya kwanza, wiki ya pili, mwezi hazimei.
Ah.
Sasa nikaanza wasiwasi.
Aha.
Ikabidi sasa nimueleze mzee.
Mhm.
Mzee akanambia hazijamea mpaka sasa.
Hazikumea kabisa. Mpaka sasa hivi tunavyoongea.
Lakini saa hizi nitasema nimechangia kwa sababu nilimwambia Mungu mwenye alizichukua hazitamsaidia kwa sasa.
Aha. Mhm. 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 Mhm.
So wacha zibakie zenye zikae, ndo nikiambia mtu shuhuda kunaye ambaye ni mtetezi aamini, asianze kusema unatubandikia.
Mhm. Mhm. Kwa hiyo sasa hivi tunavyozungumza zipo.
Hata saa hizi tunavyozungumza hazipo, lakini nimwambia Mungu ziweke break.
Aha.
Yule Mungu ninayemwamini hata zime hata kesho zitamea, lakini nimwambia Mungu wacha zibakie break kwanza, ndio ili nimwambie kuwa kuna ushuhuda ambao nilitendewa ambao Mungu aliniokoa.
Mhm. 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 Mhm.
So ziliponyolewa nikaanza kuambia mzee. So mzee akanambia na ni wachawi tuombe.
Mhm.
So mzee akawa na ile tu kuomba, tunaomba, tunaomba. Baada ya kama wiki mbili, wiki tatu, kuna siku tulikuwa tumelala na nakumbuka katika ndoto.
Mhm. Mhm.
Sasa hiyo ni episode nyingine, kukaja watu watatu kwenye ndoto ya kunyolewa.
Mhm. Mhm. Kwenye ndoto sasa. Sasa yale ya kunyolewa yameisha.
Sasa imeisha, tuangoja zimea hazimei, za wenzangu zinaanza kumea, zangu hazimei.
Aha. Aha.
Wakaja watu watatu wakanambia, tumekuja.
Mhm.
Wakabisha mlango.
Mhm.
Nikamwambia nyinyi kina nani? Sisi tumekuja, tufungulie. So mimi nikawafungulia mlango, wakaingia ndani.
Mhm.
Kuja kuingia ndani, so kuna mmoja akasema, na wewe Suma tumekubembeleza sana, mbona hatukuelewi?
Mhm.
Nikamwambia mmenibembeleza kiaje? Akanambia wewe unafikiri penye huko unastahili kuwa hapo?
Mhm.
Mombasa unafikiria kuna wangapi zaidi yako?
Mhm.
Nikamwambia mbona sijawaelewa. Wewe unafikiri kuchezwa chezwa na kupata hizi mashow wewe ni haki yako?
Mhm.
Nikamwambia si mimi naimba tu kama wengine. Akanambia hakuna kitu.
Mhm.
So tumekuja, tunachotaka tunataka mtoto.
Mhm.
Utupe mtoto ili tukuzidishie zaidi pale penye uko. Najua unataka zaidi hapa, tukuzidishie.
Mhm.
Nikamwambia mtoto gani? Si huyu tunamuona.
Mhm.
Nikamwambia mumchukue mwende naye wapi?
Mhm.
Akasema hiyo si shida yako. Wewe umekaa ukipata favor kutoka kwetu. So saizi itabidi utulipe kwa lazima.
Mhm.
Nikamwambia hiyo haiwezekani. So tukiongea, mmoja katoka nje ni kama anacheki rada nani anakuja kwa nyumba.
Mhm. Mhm.
Akaambia yule mwingine wawili, mshughulikieni, mimi naangalia rada huku nje.
Mhm.
So akisema mshughulikieni, huyu mmoja akasema mimi sitang'ang'ana na huyu, mimi nachukua mtoto Nitoke. So wakati wakichukua mtoto, sasa mimi nang'ang'ana na wao wasimchukue kwa ndoto. Mmoja akatoka akisukuma mlango, huyu mwingine amemshika mtoto sasa anatoka naye. Nikamshinda nguvu kidogo, nikamsukuma nje, akaanguka. So kuanguka nje, nikawa najaribu kufunga mlango, wasiingie, sisi tubaki ndani, wao wa nje. So katika hali ya kusukuma mlango, wao wanasukuma na mimi nasukuma. So kuna kamwanya anaweza ingiza mkono, ni kama anataka kunisukuma mimi anishinde. So katika kusukuma mkono, mi nikaona ili aachilie mlango ili niufunge, nimuume mkono aachilie, then nikimuuma atashtuka, ataachilia, mi nitafunga mlango. So katika hali ya kumuuma, nilimuuma kweli, kumuuma nasikia kelele, nikashtuka. Kuja kushtuka, kumbe nimemuuma mke wangu kwa shavu.
Ah. Ulikuwa kwenye ndoto.
Mi niko kwenye ndoto, but nimemuuma kwa shavu kiasi nyingine ambayo haikuwa kuuma kawaida.
Aha. We.
Alama ambayo ilikuwa kubwa, alafu nimeuma kabisa. Sasa akashtuka, kuja kushtuka, mtoto pia lazima atashtuka, ni usiku. Kushtuka sana, shangaa damu zinatoka. Sasa analia, mbona unaniuma? Sasa unajua huwezi eleza.
Aha. Maana wewe ulikuwa kwenye vita vingine, ulimwengu mwingine.
Ati mimi niko katika vita zingine, ulimwengu mwingine, nimemuuma. So kuja kushtuka, nikamwambia sasa hatuwezi ongea, naomba tu mbaki bedroom, mimi wacha nitoke nikalale sitting room, nikalale huko. So wakajifungiana ndani yeye na mtoto. Mimi nikalala. Sasa hakuna kulala, unajiuliza kunaendaje? Tulikuwa na spirit, tukampaka paka spirit angalau tu tuangalie asubuhi kutamkaje. So asubuhi tulipoamka damu bado zinatoka.
We.
Hazijakauka.
Aha.
Sasa mtoto ameamka, anachoongea ni mtoto mdogo. Baba anamkula mama.
Kwa sababu ameona vile ametokea.
Amesikia na anaona damu, anaambia watu baba usiku alimuuma mama mpaka akamtoa damu. Sasa imagine kwa mtaa,
Mtoto akiongea na wenzake.
mtoto akiongea na wenzake.
Aha.
So wazazi pia wanataka kuisikia. Ehe, ni kupigana. Alikuwa amelala. Hiyo time kuna stories zinaongelewa kuwa unajua wasanii wengi wenye majina majina huwa ni madevil. Lazima anaenda. So ina maana alikuwa anataka kumtoa mtoto wa nini mke wake ili kafara ili apate pesa.
Kafara. Aha.
Sasa mimi sina ufahamu na sina lengo la kutoa mtu kafara. Lakini damu zinatoka. So ikabidi akaniambia sasa hii kitu itabidi tuende hospitali tukaangalie. Sasa unajua sidhani kama hospitali kuna tetanus, kuna sindano tetanus ya meno.
Aha.
Sidhani. So tulipofika hospitali daktari akamshughulikia shughulikia,
Yaani ulikuwa umemuoa kiasi kwamba mpaka imebidi sasa muende hospitalini.
nimemweka alama. Ushaona ile unang'ang'ania kitu yani kikuachilie wewe umeshika na meno. Sasa hiyo meno ilikuwa imagine kwa shavu kwa juu kidogo hapa.
We.
Sasa tukaenda kapata pata madawa, hiyo damu ikakauka. Baada hiyo damu kukauka, kama siku mbili, okay, kidonda ni kama kinaanza kukauka kidonda, akaingia kwa period. Ambapo hazikuwa kawaida sababu huwa ni siku 3 ama siku 4 za wa mama zetu. So zake zikaanza kupita siku 4, 5, 6, 7, wiki 2, wiki 3, wiki 4, mwezi. Sasa tangu hatushtuki mpaka twende hospitali mwezi na kufika hospitali
Yaani mwezi bado zinatoka. Aha.
so ako kwa hiyo period hizo miezi. So tukaenda hospitali tukaambiwa hakuna shida yoyote isipokuwa sasa hatuelewi. So ikafika time sasa inabidi sasa nifuate wazazi niwaelezee. So nikajaribu kuelezea wazazi, wazazi akaniambia ni kitu imekutokezea lini? So nikaanza kuwapa hiyo story sasa. Nikapa hiyo story nikawaelezea, akasema na mbona umekaa ukinyamaza? Mimi ni mwanamume nimekaa nikipigana kiwanaume. Akaniambia vitu zingine si za wanaume. Kunaye mtu zaidi ambaye ni mwanamume zaidi ya wanaume. Nikamwambia ni nani? Akaniambia kunaye mtu ambaye ni mwanamume na ni Yesu. Nikamwambia mimi si Yesu, nimekaa nikimjua hapa ndani ya nyumba. Akaniambia kumjua si tatizo. Yuko ndani yako. Nikamwambia na ukweli jamaa yuko ndani yangu. So tukaanza fanya maombi. Kuna ndugu ambaye alikuwa akija kanisani, akasikia hiyo story na akanishika akaniambia nataka zaidi kwanza ujielewe.
Hapa si maombi tu, kwa sababu hawa watu wenye tunapigana nao ni watu ambao wanakuelewa na wanakujua, na pengine unao chao ambacho ulichukua. So ili usaidike, ni wakati mzuri we mwenyewe ujisaidie, uokoke. Nikaambia kufikia hapa, kama walinipeleka makaburini nikala, kama nilinyolewa nywele, kama huyu mke wangu hali ni hii na ni hivi, mimi nataka kuokoka.
Yaani umefika mwisho kabisa sasa.
Sababu sasa nimepigwa nje mpaka katika familia yangu nimepigwa. Kwa sababu wanasema ni kuonyesha unyonge, nimeonyesha unyonge nje mpaka ndani ya nyumba. Nimetandikwa mbele ya mke na mtoto, nimetandikwa kiasi ya kuwa hawa watu siwawezi. So cha kuangalia zaidi ni mimi niangalie maisha yangu sasa, hapa hakuna chengine. So akanambia wacha kujifariji na kuwa wimbi matusi, okoka. Na ukiokoka mkubali Yesu awe ndani yako, yeye ndo atakuwa mtetezi wako. Nikamwambia niko tayari. Naachana na kuwa nilizaliwa uokofu, pengine nilibatizwa nikiwa mtotoni, nataka binafsi niokoke. So akanambia sasa ni wewe peke yako binafsi uamue kutoka rohoni mwako. Nikamwambia nimeamua. Nikaokoka, nikapiga magoti, nikaombewa sala toba, nikaokoka. Nilipoanza kuokoka, akanambia kuokoka si shida. Shida ni kuwa uingie ndani umtafute Yesu. Unaweza okoka tu jina, lakini ndani Yesu aongei ndani yako. Nikamwambia naomba unifundishe hizi njia zote za huyu Yesu awe ndani yangu. So nikaanza mimi mwenyewe nimemkubali na nikaanza maombi. Tukiendelea maombi, mke wangu akapata uzima, ikawa zikaja siku zikasimama zenyewe bila madawa, zikasimama. Ndoto kwangu zikasimama, hiyo kunyolewa ikasimama na nikaanza kupata uzima. So sasa nimekaa nikajiuliza, nikajiita mkutano, nikasema kama huku ndo kwenye uzima, basi wacha nikae huku, nidumu huku ndani kwa huku.
Na ndio hivyo maisha yakabadilika.
Maisha yakabadilika, nikaokoka, na nilipookoka sasa nikaamua kumtumikia Yesu. Niache mengine yote na zingine zote, nimwangalie Yesu kama kimbilio na msaada tegemeo katika maisha yangu. Na kweli kweli alipoingia ndani yangu akabadilisha kila kitu. Nikapoteza vile vingine vyote, akaanza vitu vingine vipya vyote, afya mpya, maisha mapya, ndoa mpya, kila kitu kipya.
Amen.